Upo kwenye maskini, upo kwenye shida, hapo lazima uone kuna kitu hakiko sahihi, lazima nifanye kitu, na hicho kitu ni kufanya kazi. Asiyefanya kazi kula asile. Utaanza kuangalia wenzako wanavyokula tu na waangalia, na wewe unatakiwa uanze kula vizuri katika jina la Bwana. Unasema watoto wako watakuwa wale vizuri katika jina la Bwana, wasome shule nzuri katika jina la Bwana. Hawatasoma kimiujiza, bali watasoma kwa hela. Ukienda shuleni unataka hela, utasema nimeokoka, kwa hiyo nataka mtoto wangu asome. Hawatasoma bila hela. Lazima uangalie kwamba amesema msikae bila utaratibu. Na waonya leo, na wakemea msiokuwa na kazi, tafuta kazi. Hata kama ingewezekana kutafuta fimbo, iwatandike mkafanye kazi ili kwamba mlete hela. Wengine unakosa sadaka, sio shida, sio shetani, shetani hahusike, ni wewe hujafanya kazi. Ukifanya kazi shetani atakimbia, utakuwa na sadaka ya kurudisha. Usije nyumbani kwa baba mikono mitupu, usitake uondoe huruma. Fanya kazi upate hela ya kutoa sadaka, fanya kazi upate hela ya kula chakula, fanya kazi watoto wako waende shuleni. Inawezekana, inawezekana. Reginald Mengi alisema yeye alianza chini, alikuwa ni masikini, lakini alipoanza kufanya kazi hajafa akiwa masikini, bali amekufa akiwa tajiri kwa heshima kabisa. Pia inasema kwamba mtu anatakiwa aachie watoto wake urithi, uwe ya watoto wa watoto wako. Kama wewe mwenyewe nyumba ya kukaa huna, je, mtoto wako utamwachia nini? Nataka ukatae leo, mwambie Bwana, nitafanya kazi mchana na usiku, nitafanya kazi. Kama ni ya kulinda nitafanya kazi, kama ni chochote nitafanya kazi. Shida yako ni kwamba hufanyi kazi, shida yako ni kwamba hujatafuta biashara. Usiniambie una mtaji. Hao wanafanya biashara na wenyewe hawakuwa na mitaji. Wengine walikuwa Dar es Salaam hata hawana nauli, walikuwa Dar es Salaam wanalala stendi. Leo hii ni mamilionea. Kama waliweza na wewe unaweza kufanya. Najua kuna mtu hajanielewa, nakwambia unawezekana. Kama leo utaamua itawezekana. Nasema itawezekana. Nasema itawezekana. Nasema itawezekana. Mtu mmoja aseme amina. Sema acha uchawi, sema amina. Sema amina kwa jina la Yesu. Parangata lazima ibadilike. Tuache alama hapa. Haleluya. Nasema haleluya. Sema, unaona wengine hata kusema amina naona kazi. Kama kusema amina tu unaona kazi, hata kufanya biashara utaona kazi. Kwa sababu ni shida, ni mvivu. Wewe kila siku una hela Januari mpaka Disemba, unaona kubali. Mimi nasema hivi, nishasema ukishindwa kufanikiwa Dar es Salaam hauwezi kufanikiwa popote.
Kweli.
Nasema tena, ukishindwa kufanikiwa Dar es Salaam hauwezi kufanikiwa popote. Usiniambie wewe nimerogwa. Mchawi ni wewe. Tukuulize unaamka saa ngapi? Unaamka uvivu mpaka kwenye nywele, uvivu mpaka kwenye masikio, uvivu mpaka kwenye hata jinsi unavyoamka tu unaamka kivivuvivu. Hautaweza kufanikiwa popote. Usiniangalie kwa huruma. Tukuuliza wewe kazi yako kuangalia TV, umeshika remote, unabadilisha channel, unajua vipindi vyote, unavifahamu vyote, halafu unataka kuniambia wewe utafanikiwa. Hiyo biashara ya kufanikiwa inatoka wapi? Wewe biashara yako ndio sawa waoje? Wengine wanakaa bila utaratibu. Unaangalia ikifika saa 6, unajua kwa mama fulani saa hizo watakuwa wamepika. Kwa hiyo unaenda pale unamwambia shoga yangu nimekuja kukusalimia. Na unaanza na maombi tena, maombi yanakuwa marefu.